بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله: اتباع النساء للجنائز. Katika makosa yanayofanywa ittiba'u nisai liljanaiz, wanawake kufuata majeneza. Qala wa hadha manhiyun anhu, jambo hili limekatazwa. Lima rawat Ummu Atiyya radhiyallahu anha qalat kunna nunha an ittiba'i aljanaiz wa lam yu'zam alaina, tulikuwa tukikatazwa kufuata majeneza na hatukufanyiwa mkazo jambo hilo. Kunna nunha an ittiba'i aljanaiz wa lam yu'zam alaina, tulikuwa tukikatazwa kufuata majeneza na hatukutiliwa mkazo katika jambo hilo. Alhaditha rawahu al-Bukhari wa Muslim. Qala wattiba'u an-nisa'i liljanaiz wasilatun ila umurin munkara, wanawake kufuata majeneza ni sababu ya mambo yenye kukatazwa. Wayahduthu fihi naw'un wa mujafatun lisabri waridha, pia inatokea katika jambo hilo kuomboleza na kuacha subra na kuridhia hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kufuata wanawake kufuata majeneza, hii ni sababu ya kupatikana mambo mengi munkara yanayokatazwa, mambo ya ikhtilat, wanawake kuchanganyikana na wanaume, au wanawake kuwaangalia wanaume na wanaume kuwaangalia wanawake. Mengi yatatokea kati ikiwa wanawake watakwenda kufuatia majeneza kama vile wanaume. Kadhalika yahduthu fihi nauhun, inatokea hapo kuomboleza wanawake hao, ndiyo sifa yao sana kuomboleza omboleza. Wa mujafatu lisabri waridha, na kuacha sifa hii ya subra na kuridhia hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoelezea jana kwamba jambo la subra linatakiwa mara tu ule msiba unapotokea, wale waliofiliwa waliopata msiba ule pale mwanzo tu waanze sifa hii ya kusubiri pia na kuridhia hukumu hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kumchukua mja wake huyo. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama sabru inda sadamati alula, subra inatakiwa pale mwanzo tu ule msiba unapotokea. Kwa hiyo jambo la wanawake kufuatia majeneza inatokea hizo munkarat kathira. Katika makosa al-ihdadu ala al-mayit fawqa thalathati ayyam ghayra az-zawja. Al-ihdadu ala al-mayit fawqa thalathati ayyam. Ihdad ni ile kuacha kujipamba kwa ajili ya kifo hicho na msiba huo zaidi ya siku tatu, isipokuwa mke. Fa innaha tuhiddu arba'ata ashhurin wa 10 ayyam, kwani yeye anawacha kujipamba akifiliwa na mume wake kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Katika makosa ni wanawake kuacha kujipamba kwa ajili ya maiti zaidi ya siku tatu. Ina maana siku tatu ya juzu kwao kuacha kujipamba akifiliwa na baba yake, akifiliwa na mama yake mke, akifiliwa na mtoto wake, anawacha kujipamba kwa muda wa siku tatu. Zaidi ya hapo inakuwa ni makosa, isipokuwa mke aliyefiliwa na mumewe, huyu atawacha kujipamba kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Qala wadhalika muharramun, jambo hilo la kuzidisha zaidi ya siku tatu kwa msiba ni jambo limeharamishwa. Wala yahillu, sila halali. Lima rawat Ummu Habiba radhiyallahu anha qalat sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu ala al-minbar la yahillu limra'ah tu'minu billahi wal yawmil akhir an tuhidda ala mayitin fawqa thalathi layali, si halali kwa mwanamke anayemwamini Allah na siku ya mwisho Kuacha kujipamba kwa ajili ya maiti zaidi ya siku tatu, illa ala zaujin arba'ata ashhurin wa ashra, isipokuwa kwa mume wake miezi 4 na siku 10 anawacha kujipamba. Muttafaqun alayh min hadithiha wa hadithu Zainab binti Jahsh wa rawahu ghayruhuma. Qala wa maana al-ihdadi tarku zina, maana ihdadi ni kuacha zina, kujipamba, watibi na kujitia marashi, walkhidabi na kuacha kujitia hina, wa nahwi dhalika na mfano wa hayo, mimma tumna'u minhu almar'a, katika mambo ambayo mwanamke anazuiliwa na kukatazwa kuyafanya wakati akifiliwa. Fala yahillu laha alihdadu akthara min thalathin illa ala zawjiha, si halali kwa mwanamke kuacha kujipamba kwa ajili ya mume wake zaidi ya siku tatu, isipokuwa kwa kifo cha mume wake. Hapo ndio atakaeda na kuacha kujipamba kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Lakini akifiliwa na mama yake, akifiliwa na baba yake, akifiliwa na mtoto wake na ndugu yake, muda wa kuacha kujipamba ni siku tatu tu za msiba. Baada ya hapo anatakiwa ajipambe kwa ajili ya mume wake na mambo yawe ya kawaida kama hajafiliwa. Lakini akifiliwa na mume, naam, atawacha kujipamba kwa muda huu wa miezi 4 na siku 10. Qala Allahu ta'ala, walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, wale watakaokufa katika nyinyi na wakawaacha wake zao, wale wake wanangojea eda zao bianfusihinna miezi 4 na siku 10. Walil hadithi sabiq, na pia kwa hadithi hiyo ya Ummu Habiba iliyotangulia. Kosa la 8, na'yul mauta bisuhufi wa ghairiha, kuwatangaza waliokufa katika magazeti na vitu vingine. Na'yul mauta bisuhufi wa ghairiha, kuwatangaza waliokufa katika magazeti na katika sehemu nyingine. Qala wan-na'yu huwa al-i'lamu bimautihi alanan wa ishhara. An-na'yu ni kutangaza, kutangaza na kujulisha kifo cha maiti kwa uwazi na kwa ajili ya kutangaza hivyo. Wadhalika manhiyun anhu, jambo hilo limekatazwa. Qala Tirmidhi, waqad kariha ba'dhu ahli al-ilmi an-na'ya, wan-na'yu 'indahum an yunada fi an-nasi anna fulanan mata liyashhadu janazatahu. Asema na'i kwao ni kulinganiwa watu, ni kuitwa watu na kuelezewa watu kwamba fulani amefariki ili wahudhurie jeneza lake. Waqala ba'dhu ahli al-ilmi la ba'sa an yu'lima ar-rajulu ahla qarabatihi wa ikhwanihi. Baadhi ahli al-ilmi wanasema sio vibaya mtu kuwafahamisha jamaa zake na ndugu zake jambo hilo la kifo cha mtu. Hii ni ikiwa nia yake ni ishhar au fakhar, kujifaharisha kwamba watu watakuwa wamekuja wengi na magari yatakuwa 200 na pikipiki 1000. Hiyo kwa nia hiyo ndio itakuwa ni haramu. Lakini kwa nia ya kwamba anatangaza msikitini kwa nia ya kwamba watu waje wamsalie wengi, na kila wanapokuwa wengi ndio maghfira yanapopatikana kwa dua zao, kwa nia hiyo sio mbaya kuwatangaza waliokufa kwamba kuna mtu fulani amefariki, ataswaliwa sijui marembo, ili watu wahudhurie wengi katika sala, na kila watu wanapohudhuria wengi ndio dua zile zinapokuwa nyingi za kila mtu, na maghfira Allah anamsamehe maiti huyo. Kwa nia hiyo sio vibaya kuwatangazia watu kifo cha mtu fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walipokwenda katika ghazwa Mu'ta, alikuwa akisikia habari kule za kifo cha fulani anawatangazia masahaba, istaghfiru li akhikum, fulani ameuawa, muombeeni maghfira ndugu yenu. Fulani Jaafar ameuawa, muombeeni maghfira. Hakadha kila anayeuawa Analetewa habari Mtume na kuwatangazia masahaba wamuombee maghfira huyo aliyeuawa, sio wamsalii salatul ghaib, wamuombee maghfira yule aliyeuawa. Kwa kutangaza kwa nia hiyo sio vibaya, lakini baada ya kutangaza misikitini, sasa waenda kwenye magazeti, waenda kwenye ma TV, waenda kwenye maredio. Sasa hiyo ndio nini sasa? Redio litangazwa kesho, lakini wewe upeleka kwenye redio, kwenye ma TV atangaziwe yule maiti. Sasa hiyo ndio nai, hiyo ndio nai iliyokatazwa. Waqala ba'dhu ahli alilmi la ba'sa an yu'lima ar-rajulu ahla qarabatihi wa ikhwanihi. Intaha kalamuhu al-Imam at-Tirmidhi. وقد روي النهي عن النعي في حديث حذيفة وابن مسعود رضي الله عنهما. Imepokewa makatazo ya kutangaza katika hadithi ya Hudhaifa na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma. Wa ma'nahu at-tawafu fi an-nasi wal munadatu bidhalika ba'da dafnihi au liman la yusalli alayhi. Asema maana yake hiyo nai katika hadithi hiyo ni kuzunguka kwa watu na kulingania jambo hilo baada dafnihi, baada ya kuzikwa yule maiti, au liman la yusalli alayhi, au kwa yule mtu ambaye hajamsalia baada ya kuzikwa ndio wazungukia watu na kutangaza. Ama i'lamu man yahdhuru jinazatahu wa yusalli alayhi fala ba'sa bidhalik, ama kuwatangazia wale watakaohudhuria jeneza lake na wamsalie, hiyo fala ba'sa bidhalik, haya sio vibaya hivyo. Lima thabata fi sahihaini anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naa lis-sahaba an-najashiyya yawma mata. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwatangazia masahaba kifo cha Najashi alipokufa, mfalme wa kule Habasha alipofariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa wahi na kuwatangazia masahaba, wadhalika liyusallu alayhi, ili wamsalie. Na wakapanga safu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsalia an-Najashi na masahaba wake salatul ghaib. Waliannahu mata fi ardhi kufrin, na kwa sababu yeye alikufa katika ardhi ya ukafiri huko Habasha, hakukuwa na Waislamu, ndiyo Mtume na masahaba wakamsalia salatul ghaib. Wallahu alam. Kwa hiyo ikiwa matangazo hayo ni kwa ajili ya watu wakithiri wa wengi katika salatul janaza, wa kwa ajili ya kumwombea maiti, hiyo sio vibaya. Lakini kwenda kutangaza katika maredio, kwenda kutangaza katika magazeti, hiyo sasa ndio nai ambayo imekatazwa. Kosa la tisa, imtina'u almuhadda an ru'yati alqamar was-su'udi ila as-sathi was-salami 'ala al-qaribi duna musafaha, kumkataza mwanamke mwenye eda kuangalia mwezi na kupanda juu ya nyumba na kumpa salamu jamaa yake bila kumpa mkono. Imtinao au kujizuia huyo mwenye eda ya kufiliwa, kujizuia na kuona mwezi, vile vile kupanda juu ya nyumba na kumpa salamu jamaa yake bila kumpa mkono, hiyo pia ni katika makosa. Wa hadha min jumlati al-akhta'i ash-shai'a 'inda al-awam, hii ni katika jumla ya makosa yanayoenea kwa watu wa kawaida. Wasunnatu waradat bi anna al-muhaddata tamtani'u an khamsati ashya'a min al-mubahat. Sunna imekuja kwamba huyo mwanamke mwenye eda anajizuilia na mambo matano katika mambo ya halali. Yeye akiwa na eda anajizuia na mambo hayo matano. Kwanza, alkhuruju min baitiha alladhi mata zawjuha wa hiya fihi, kutoka katika nyumba yake ile ambayo mume wake amekufa na yeye yuko katika nyumba hiyo, haitakiwi atoke akae eda pale pale, illa lihaja, isipokuwa kwa haja au dharura, kama hakuna kumshughulikia pale au hakuna mahram wake pale, waliobakia si mahram zake, ni ndugu wa yule maiti, hapo sasa itabidi ende kwao akae eda.
Pili, azinatu fil malabis, katika mambo ambayo anatakiwa ajizuilie nayo mwenye eda, azina, mapambo katika mavazi. Fatatruku libasa aljamila libasa zina watalbasu ghairahu, atawacha mavazi mazuri, mavazi yale ya kujipamba atayawacha, avae mavazi mengine ambayo sio ya kujipamba. Kadhalika tibu, marashi, fi malbasiha au badaniha, atawacha marashi katika nguo zake au mwili wake, hatajitia marashi kwa muda ule wote. Illa idha tataharat min alhaidh falaha dhalika biqadrihi, isipokuwa kitaharika na hedhi yajuzu kujitia marashi pale mahali pake, biqadrihi, kwa kiasi cha kuondosha ile harufu ya ile damu iliyomalizika. Wakati ule akijitoharisha anajitia marashi kidogo pale mahali ilipotoka damu ile ya mwezi, halafu hatajitia tena mahali popote. Wala tamtashitu bitibin wala hinna, wala hatachana nywele zake kwa marashi na kujipaka hina. Yote haya atajiepusha nayo wakati wa eda. Alhuliyu, pia mapambo ya kuvaa, yale mapambo ya kuvaa dhahabu, fedha. Fala talbasu huliyan, hatavaa kipambo chochote aidha dhahabu au fedha, liannahu min azina, hiyo ni katika mapambo. Kadhalika alkuhlu, atajiepusha na wanja, wa nahwuhu, na mfano wa wanja. Mfano wa wanja ndiyo hiyo hina na piko na vitu vingine. Fala taktahilu, hatajitia wanja katika macho yake. Wala tadau asbaghan tatazayyanu biha, wala hataweka rangi ambazo atajipamba kwa rangi hizo. Fahadhi al-umuru al-khamsa, haya mambo matano, hiya allati talzamu al-muhaddata ala az-zawj, ndio ambayo yanamlazimu yule mwanamke mwenye kukaeda ya kufiliwa na mume wake. Wama adaha, yasiyokuwa hayo, minal umuri, katika mambo, famubahu laha, mambo hayo ni halali kwa mwanamke huyo mwenye eda. Kwa hiyo ni haya matano tu ndio anatakiwa ajizuilie nayo, lakini kuoga, kuchana nyele, yote haya yanajuzu. Hawezi akakaa bila kuoga miezi 4 na siku 10, nyumba hiyo haitaingilika. Idhan falaha an taf'ala min almubahati ma sha'at, yajuzu kwake kufanya mambo ya halali anavyotaka, ma'a taqwa Allah, pamoja na kumcha Allah, wa muraqabatihi fi kulli hal, na kumwangalia na kumchunga Allah katika kila hali, aangalie kwamba Allah anamuona. Kadhalika katika makosa, takhsisu libasi sawadi lilmar'ati almutawaffa zawjuha, kuhusu mavazi ya rangi nyeusi kwa mwanamke aliyefiliwa na mume wake. Takhsisu libasi sawadi lilmar'ati almutawaffa zawjuha ni katika makosa ya baadhi ya wanawake wanaofiliwa kuvaa nguo nyeusi au kuvaa nguo za kijani au kuvaa nguo nyeupe maalumu mpaka eda imalizike. Qala wa hadha al-libasu al-aswad laysa bilazim, vazi hilo na nguo nyeusi si lazima. Falmar'atu tamtani'atu fil hidadi min libasi zina, mwanamke atajizuilia katika wakati wa eda vazi lile la mapambo, minal alwani zahia, katika zile rangi zinazovutia, au almalabisi aljamila, au nguo nzuri, hayo ndio anaojizuilia. Watalbasu ba'da dhalika min alalwani ma sha'at, atavaa baada ya kujizuilia huko katika rangi anazotaka, aswada nyeusi au azraqa au za bluu au akhdara au za kijani, bihaithu la yakunu libasa zina yurghabu fiha, kwa namna ambapo haitakuwa ni vazi la mapambo ambalo linapendezwa au watu wanalipendelea. Wadhalika kulluhu ta'dhiman lihaqqi zawji, yote hayo ya kujizuilia na mapambo ni kuadhimisha haki ya mume yule aliyekufa. Haki ya mume ni kubwa, mpaka akifariki mke ni lazima akae eda kwa muda wa huo miezi hiyo 4 na siku 10, kwa kuadhimisha haki ya mume wake. Wa haqi al-aqdi sabiq, pia.
Kuadhimisha haki ya ile ndoa iliyopita. Lima rawat Ummu Atiyya radhiyallahu anha qalat قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تحد فوق ثلاث إلا على زوج. Si halali kwa mwanamke anayemwamini Allah na siku ya mwisho kuacha kujipamba zaidi ya siku tatu isipokuwa akifiliwa na mume. Fa innaha la taktahilu, hapo mwanamke huyo hatajitia wanja, wala talbasu thawban masbughan, wala hatavaa nguo yenye kutiwa rangi nzuri, illa ala thawbi asbin, isipokuwa nguo ya asbi, hiyo rangi ambayo sio ya kuvutia. Wala tamassu tiban, wala hatajitia marashi, illa idha tahurat nubdhatan min qustin au adfar, isipokuwa akitaharika atajitia sehemu ndogo tu ya qust, yani hiyo harufu nzuri, au adfarin au adfar kucha, yani kiasi cha ukucha tu, hiyo marashi atakojitia pale mahali pake inapotoka ile damu ya mwezi, halafu basi hatajitia katika sehemu nyingine yoyote marashi hayo kwa ajili ya kuondosha harufu ile ya ile damu yake. Alhadith muttafaqun alayh, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Qala almuallif: وقد كانت كتابة هذه الرسالة في أثناء شهر رجب من سنة 1408 من الهجرة. وفق الله للصالحات ومن علينا بحسن الختام وجعلنا داعين إلى الحق ثابتين عليه. اللهم فأجب واغفر جما. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe ufahamu wa yote tuliyoyasoma na yote yaliyoandikwa na tuliyoyasoma katika kitabu hiki. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala pia atupe amal, utekelezaji wa yote haya tuliyoyasoma. Allahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.